Huu hapa ukweli kamili, nini kinaitafuna Simba? Yaani kitu gani kinaitafuna Simba? Na leo nakuletea ukweli kamili, sababu kuu zinazosababisha Simba izidi kudidimia. Maana tukiangalia kwenye usajili, wamefanya usajili mzuri, wana wachezaji wazuri, kuna Elia Mpanzu, kuna wachezaji wengi wanafanya vizuri ndani ya Simba. Lakini kwa nini Simba haifanyi vizuri? Isipofanya vizuri Simba inapelekea mashabiki kuanza kulalamika, kila mmoja anaongea la kwake. Lakini kwa nini yanatokea haya? Maana hapa tumejaribu kusikiliza maneno ya upande kuu sehemu tatu. Tumeangalia kwa bodi, benchi la ufundi, lakini tumeangalia mashabiki nao wakilalamika, na kila mmoja anajaribu kulalamika kivyake. Leo nataka nikukusanyie haya maoni yote, halafu nikwambie sababu kuu inayotafuna Simba ni nini. Mashabiki wameweza kukaa na wakagundua kwamba Mo ama mwekezaji mkuu ama bosi mkuu wa mwisho kabisa kwamba yeye ndo tatizo. Je, tuangalie tatizo la Mo ni nini ama tatizo lake kubwa ni kitu gani? Tunagundua kama usajili amefanya, pesa zimepatikana, zimetolewa kwenye usajili, watu wamesajiliwa, wachezaji wapo, kwa nini hawafanyi vizuri? Je, benchi la ufundi, tunamzungumzia kocha na benchi lake, hawafanyi vizuri ama wachezaji hawafanyi vizuri, ama hawa wasajili, wachezaji waliosajiliwa ni kiwango kidogo, bado wasajili wamesajiliwa kwenye kiwango kikubwa. Haswa tatizo kubwa liko wapi? Hebu shusha comment yako, lakini kabla hujaendelea subscribe kwenye channel yako hiyo hapo Show Me Empire One ili tuendelee kuwa pamoja wanafamilia, tuweze kudiscuss hili kwa pamoja. Shusha comment yako tuweze kuzungumza pamoja. Sasa tatizo kubwa liko hapa. Tumesikiliza vizuri sana ile press conference ya mafriends wa Simba ambaye alikuwepo baadhi ya wa mashabiki kama watatu hivi ambao wao walimwataki moja kwa moja Mo na kuzungumza kwamba Mo hatoi pesa, Mo afanye nini, Mo afanye nini, Mo afanye nini. Walizungumza mengi mno. Je, tatizo la Mo liko wapi? Kama hatoi fedha au hakuna makubaliano mazuri hapa katikati, lakini wachezaji wamesajiliwa, kungekuwa hakuna mchezaji aliyosajiliwa na watu wajaingia uwanjani, tungeweza kumdiscuss hapa Mo kwamba Mo labda hatoi pesa amna nini. Lakini tunakuja kwa mwenyekiti wa bodi ambaye ni Muktaz Mangungu, naye alizungumza ya kwake kwamba watu walimwataki wakataka kumpiga uwanjani baada ya mechi. Je, yeye ndo mchezaji ama tatizo liko wapi? Je, tunakuja kwa wachezaji, kwa nini hawafanyi vizuri hawa wachezaji? Kwa nini hawafanyi vizuri? Hilo ndo swali letu la kwanza. Je, benchi la ufundi hapo tunamzungumzia kocha, kocha wa viungo, tunakuja benchi zima la ufundi ambalo linaifanya timu iweze kufanya vizuri. Je, tatizo lao liko wapi? Je, kocha uwezo ni mdogo, uwezo wa kufikiri ni mdogo? Je, huku Mangungu ana matatizo gani kwa sababu Mangungu haingii uwanjani? Je, Mo ana matatizo gani? Hapa tunatakiwa tulidiscuss kwa umakini tujue tatizo kubwa liko wapi. Shusha comment yako, wewe unaona tatizo kubwa liko wapi? Na tukasikiliza Mangungu ameweza kuzungumza mengi sana, lakini hapa tuna kauli moja kwa moja ya mwenyekiti ambaye yeye anasema kwamba kwenye usajili alichangia sana kwenye usajili. Aliongea kwamba yeye kazi yake muda mwingi sana ni kutengeneza timu, kazi yake ni kusajili na kuimarisha na kutengeneza timu, na timu ya kupata muda mzuri wa kufanya mazoezi ndio yote yaliweza kutokea, na dirisha kubwa wataimarisha timu. Hiko ndicho ambacho kilichokuwepo Simba. Wao wanachogombea kule yeye hawakijui, hawana faida na Simba. Hao watu kesho wataongea hivi, kesho kutwa wanaongea vile, na kila siku wanageuka geuka hawa watu. Na hadi leo wana Simba wanaelewa sana mambo ya wanachama, wanaongelea kwenye mkutano mkuu wa wanachama, lakini watu wamekaa watatu wakaitisha press conference wakazungumzia habari za Simba. Ili swala litakuwa litazamwe na likipuuziwa hili swala litakuwa ni kubwa zaidi. Lakini bado walitumia bango la klabu kuonyesha kwamba hili swala limeridhiwa na viongozi wa juu kabisa. Je, hawa watu walitumwa na nani? Au baada ya mheshimiwa mkuu kutaka kupigwa anaamua kujificha kwenye uvungu wa watu? Swali la mwandishi lilizungumza sana hizi porojo za baadhi ya wanachama wa Simba wanazitoa, unafikiri zinatokana na nini? Hilo swali. Na nini kiini ya hili? Hilo swali alilijibu Magoli kwa hekima na taadhima kubwa sana kwamba kuna watu kazi yao ni kuharibu mambo.
Wao kazi yao ni kwenda huku na huku. Hatutaki kufunguka kwamba hao watu ni ma content creator. Wao kazi yao ni kutengeneza content ili wapate fedha kupitia mitandao. Basi hilo ndio la kuliangalia sasa. Hao ni ma content. Wao kazi yao ni kutengeneza content ya kupata fedha kupitia mitandao ya kijamii. Sasa wanaangalia Simba ifanye vizuri, Simba ifanye vibaya, wao ni kuzungumza. Lakini tunajua kitu ambacho kinazungumza na Magoli hapa, aliweza kuzungumza vitu vingi sana na vya msingi sana kwenye masuala mazima ya uchaguzi. Je, tunarudi pale. Mwandishi alimuuliza Magoli swali la msingi sana, akamuuliza kwamba Magoli, nini kifanyike ili haya mambo yasiendelee? Au Magoli, unaweza kutusaidia vitu vidogo vidogo ambavyo vinafanyiwa marekebisho kwenye katiba? Magoli akasema nitawapitishia katiba, mtaiona na viongozi wa bodi watakuwepo. Basi fuatilia mkutano mkuu na utakuja kuona. Lakini tunaona hili swala linakwenda kiujanja ujanja, kama kuna vitu vinakwenda kufukiwa fukiwa hivi. Kama wewe ni mshabiki wa Simba, usisahau kusubscribe hapo, kucomment ili tupate maoni yako ni nini hapa. Shida ya Simba iko wapi? Ama shida ya Simba ni nini? Je, wachezaji, benchi la ufundi, uongozi mkuu, au sio? Lakini watu wanazungumzia kwamba watu wengine wanasema hatumtaki Mangungu, afai, lakini watu wanasema kwamba hatumtaki Mo, sio mwekezaji mzuri. Lakini Magoli aliweza kuzungumzia vizuri sana hata kwenye swala la uchaguzi hapa ama la usajili. Walimuuza Mukwala, walimuuza Ahoua, fedha zilizopatikana ndio zikwenda kusajili, kwamba timu haina, yani kwa maana ya hapa timu haina hela, ni kwamba tunategemea kuuza wachezaji ili tununue wachezaji. Sasa kama tunawatoa wachezaji wazuri alafu tunanunua wachezaji, kwamba bado hatujengi, ni kwamba tunajenga tunabomoa, yani sawasawa na kwamba unapanda alafu utegemei kulima. Lakini mwandishi aliuliza maswali tena mengine ya msingi sana, alimuuliza Magoli. Akasema hawa wanachama ni wachama ambao hawatambuliki, hawajulikani, lakini wao wapo kwa ajili ya kuiharibu timu, na hadi sasa hivi wamelikalia chini, wanataka waadabishe wote walioita press conference. Wameita kwa makubaliano gani? Kwa mikakati gani? Kwa nini? Lakini hili swala linaonekana kabisa liko nyuma ya mtu. Kwa nini hawa watu ndio walikuwa wakimsema Mangungu kwamba hafai kuwa kwenye bodi, lakini hawa ndio wamejitokeza mbele, ndio wanazungumzia kuhusiana na Mangungu anafaa, lakini mwekezaji hakuna. Hapa kuna tatizo kubwa sana la kiufundi, na hadi sasa hivi hatujui tuponye nini, turekebishe nini, tujenge wapi, tubomoe wapi. Hapa kuna shida kubwa sana kwenye klabu yetu. Mimi naomba ucomment hapo, unipe subscribe yako, pia comment ili uniambie tatizo kubwa liko wapi kwa haya uliyosikia yote, kwa kutokana na changamoto zilizotokea za hawa waliongea hiki, hawa waliongea hiki, hawa waliongea hiki na hawa wanaongea hili. Hadi sasa hivi hatujui tusimamie wapi. Tusimamie kwa mashabiki tuseme Mo mbaya, tusimamie kwa mashabiki tuseme Mangungu.